Nini?
Hapana baby, usifanye hivyo.
Kwa nini mpenzi wangu?
Kwa sababu nilikuwa sijajiandaa kwa ajili ya kufanya hivyo.
Haujajiandaa kitu gani wakati mimi niko peke yangu?
Hapana baby, mimi sikuja kwa ajili hiyo leo.
Jamani. Nisikize mpenzi wangu Melina. Tumefanya mambo mengi sana sana. Sembuse hichi kidogo kilichobaki tushindwe kumalizia. Ha?
Hapana mpenzi wangu. Kwa leo, kwa sababu tulikuwa tujajiandaa kwa ajili ya kufanya hivyo, naomba leo siku nyingine. Nahisi tutafanya alafu tutakuwa hatujafikia mwisho.
Melina, kiukweli mpenzi wangu utaniacha katika wakati mgumu sana. Tambua wewe ndo dokta wangu. Ha? Na mimi hapa nilipo mimi ni mgonjwa. Ninahitaji matibabu kutoka kwako. Hivi unadhani ni nani ambaye atanitibia kama sio wewe? Tafadhali Melina, nakuomba, hebu njoo. Nasikia?
Naomba tufanye siku nyingine.
Sawa, mimi sijakataa siku nyingine, lakini hata leo tufanye kidogo.
Hapana, si nimeshakwambia kwamba leo hatuwezi kufikia hadi mwisho kwa sababu mimi nipo sasa hivi hata sijajiandaa. Naomba tupange siku nyingine.
Mary, nakupenda.
Nakupenda pia.
Melina, nimekuelewa. Mwanafanya siku gani?
Hata kesho.
Mimi naona tufanye kesho kutwa.
Okay, sawa.
Kwa sababu kesho kutwa nitakuwa niko peke yangu. Tutafanya, tutaenjoy. Mary, I love you.
Love you.
Mwanangu unakula ndugu yangu wewe. Yaani umewasahau kabisa wale kuku wale.
Ah, wewe kuku wa nini sasa hivi? Mambo yako wewe.
Kwa unakula tu, yaani unawasahau kabisa kuku wale. Ah.
Hivi tutu.
Eh.
Wewe demu bombe zote zile kwa nakupima.
Sasa. Yaani mtoto kwa anipima mwanangu. Yaani kanisumbua kiukweli, kanisumbua sana. Mara hivi, mara kaja hapa, mara kanifanyia hivi. Yote mwanangu ananiambia kwa anipima.
Vipi sasa? Mambo yetu yale kula.
Eh? Kifundo. Wanakwambia yani watoto wazuri kama wale hutakiwi kuwa na haraka haraka nao. Yote kwa ni nao taratibu, taratibu, taratibu. Wanasema kuku wako mwenyewe kwa nini uhangaike naye? Eh? Kwa nini umshikie manati?
Hapo, yani hapo tupo na Ah.
Eh. Yeah.
Watoto kama wazuri wale. Nafasi inapotokea mara moja. Natakiwa hapo tunamaliza.
Mm.
Hawarudigi wale.
Wewe sio unataka ndugu yangu. Sema nini? Mimi ndugu yangu nilikuwa nataka unipatie geto. Lakini silizungumzii geto, hii nyumba yetu. Nazungumzia geto kwa sababu gani unajua? Kwa sababu tunaishi sisi wawili babu, eh? Nataka uniachie uwanja na mimi kidogo, yaani nijimwae mwae nitoe manonaizi kidogo.
Ndugu yangu. Naweza nikakuacha wewe, mimi nimekujua na MALOLESA wako wewe.
Ah.
Naweza nikakuacha wewe ukapaisha penalti kama Samuel Gyan. Ah, dakika za mwisho kabisa ile. Watu wameshika vichwa. Ai, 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 ai.
Mimi.
Ah, wewe.
Yaani mimi goli hapa hivi. Yaani mpira hapa na geti nipige nipaishe.
Eh.
Waya. Hiyo nakwambia.
Wewe zako MALOLESA ndo na mswaki.
Eh.
Eh.
Yeah.
Sema nini mwanangu?
Mm.
Kwenye geti?
Yeah.
Ah, kwenye mambo yetu yale.
Yeah.
Yale ya kunyoshesha viungo.
Nataka ninyoshe viungo kidogo yani.
Mimi hata wiki napotea hapa.
Eh, unajua wiki?
Eh, hata wiki. Nikuta kuna mwanangu mwepesi. Barabara yetu tunazurura wiki nzima tunapotea.
Hapo mimi ndo ninapokupenda hapo. Ndugu yangu, nitajikamua, nitasimamia kiduku.
Sija kwa kusimamia wewe.
Hatari. Naona hawakuku wamegoma leo kula.
Sema nini mwanangu? Mimi nataka shilingi moja basi. Mbona nibania? Hapana.
Mimi. Mtoto vipi? Umemaliza? Afu ndugu yangu, nimemaliza kitu gani?
Nakuuliza nimemaliza kitu gani wakati mimi nakutuma dukani masaa yote unakaa huko unaenda kufanya kitu gani? Sasa ningemaliza na nini?
Hivi wewe Itutu, wewe mtoto wa kiume unashinda vipi kumshauri mwanamke ukampa maneno matamu akaendelea kusubiri?
Anisubiri mara ngapi? Kama kumbembeleza maskini ya Mungu nimembembeleza. Eh? Nimembembeleza paka kachoka, ndio maana kaamua kuchukua maamuzi ya kuondoka. Nitambembeleza paka wapi?
Mwanaume achoki kubembeleza wewe bwana.
Eh. Kwa mwanamume achoki kubembeleza.
Yaani hela umenyimwa basi hata maneno mazuri naye pia huna. Basi ungefanya hivyo hivyo.
Mimi.
Sasa kama nimechelewa fanya. Fanya hivyo hivyo.
Yaani mimi kifundo nifanye hivyo hivyo. Kwa hiyo unataka mimi nife unibebe unipeleke huko Musoma eh? Si ndio? Unataka unipeleke Majita si ndio?
Kwani kufa utakuwa wa kwanza kufa bwana Itutu bwana. Wewe mwana yule mwanamke umeona yule mgonjwa yule.
Eh. Asa kaa nayo hiyo. Afu uone nakufanyisha kitu gani.
Wewe nigeje jelo langu.
Jelo lako akupatia nani jelo?
Sasa mimi natumia nini?
Ya nini?
Wewe nigeje jelo langu.
Tutakata katika msingi ambao unafanyia biashara zetu.
Msingi?
Eh, tutakata kwenye msingi.
Ile jelo langu watu wewe Itutu.
Acha mambo yako wewe.
Kaka. Samahani kaka. Nimekuita kwa sababu sijapendezwa na hali niliyokuona nayo, unatembea unalia, unaongea peke yako na unajua upo barabarani.
Kwa hiyo hicho ndio ulichonitia hicho.
Ya, lakini pia nahitaji kujua una tatizo gani.
Sina tatizo.
Sikiliza nikwambie kakaangu. Unajua mimi leo si mara ya kwanza kukuona.
Unajua unanicheleweshea muda. Umesikia mimi na haraka, unajua unanicheleweshea muda wangu. Nenda kwenye point niambie ni kitu gani ulichonitia.
Okay. Naomba tusikilizane, sawa? Mimi leo si mara ya kwanza kukuona ukiwa katika hali hii, na ndio maana leo nimejikuta nimekuita. Wewe si unajishughulisha na biashara ya mitumba?
Huwa tukosea dadangu, mikato yako hiyo.
Shilingi ngapi kaka?
Ah, hiyo utanipatia shilingi 3000 tu.
3,000? Wewe bocha masiara wewe. Nguo 7,000 dada hiyo.
Wewe mwache tufanye biashara.
Wewe biashara hizo hapa hamna ujue. Dada nguo 7,000.
Kifundo mbona huyo mkorofi hivyo ndugu yangu?
Babu hii nguo mimi najua nimepenti shilingi ngapi, unasemaje 3,000?
Shika ile dada inakufaa hapa hivi.
Wewe dada, hii nguo 3,000.
Eh, basi kakaangu sio riski.
Mambo ya ajabu, 3,000.
Kwa hiyo ndugu yangu utauza nguo utauza wapi?
Ah, nguo mnakuza 3,000.
Kwa hiyo kila nguo unakataa kuuza ndugu yangu. Kwa hiyo utakaa nazo nyumbani. Sister, hebu niangalie hapo hivi.
Unaipenda nzuri.
Eh, hiyo nimekupointia kabisa ni sister yangu, inaendana na mwili wako. Nimeshakumbuka.
Vipi, una tatizo gani kakaangu? Kama unaweza kunishirikisha.
Hayo ni matatizo yangu binafsi, wala siwezi kukwambia.
Najua ni matatizo yako binafsi, lakini unajua Mungu ana kusudio kutuumba binadamu wengi duniani hapa. Mimi unayeniona labda siwezi kukusaidia, huenda ndo nikawa msaada kwako. Please, naomba uniambie japo kidogo, una tatizo gani?
Nimekwambia ni matatizo yangu binafsi dada yangu. Tafadhali, sitoweza kukwambia matatizo yangu.
Okay, usijali. Najua hauko vizuri. Naomba tuingie kwenye gari tutafute sehemu tuongee.
Hapana, mimi kuna sehemu nawahi, napita njia hapa shortcut, nitafika.
Nitakupeleka kwa gari. Popote utakapoelekea nitakupeleka. Nahitaji kuongea na wewe.
Usijali, mimi nahisi kama nitakusumbua.
Hapana kakaangu. Tafadhali naomba tuende.
Utalazimishwa kwenda kuitwa hadi saizi aje, muda unaenda.
Atakuja dadangu, wala usijali.
Umesahau nini hapa?
Mele, naomba nikuulize kitu hichi kimoja. Yaani endapo ukinijibu tusitokusumbua tena. Yaani nataka kujua kwa nini uliamua kukatisha mahusiano yetu mimi na wewe.
Ni hilo tu.
Ndio, sina lingine.
Ni kwa sababu ya hali yako ya kimaisha. Za asubuhi kaka.
Nzuri dada. Karibu.
Asante za hapo.
Ah, za hapa kwema tu, sijui wewe uko na kutoka.
Salama tu. Samahani. Nilikuwa namuulizia Etutu au Kifundo.
Ah, watu wote unawajua?
Kifundo kwa kweli simfahamu, sijai kumuona. Ila Etutu nikimuona namjua.
Basi sawa. Nipe kama dakika 5.
Ah, sawa.
Sawa eh? Subiri.
Oh, Reida. Mambo vipi?
Safi vipi kaka?
Safi kwema. Salama kabisa. Ah, njema, umekaa muda mrefu hapa.
Sawa, naondoka sasa hivi.
Haya, karibu ndani. Okay bwana begi. Kawaida bado mapema sana.
Kila kitu namwambia dada nieleweke rafiki yangu.
Eh. Kifundo. Hivi simu yako inasalio?
Simu yangu inasalio. Kwani vipi? Hata kumpigia nani?
Tazoe ndugu yangu unajisahau sana. Yaani unasahau kabisa mambo ya muhimu, unapiga teke kule. Eh? Hivi unakumbuka leo asubuhi tulizungumza na nani?
Asubuhi tumezungumza na watu wengi.
Eh.
Eh.
Kwa hiyo umemsahau yule mdada alikuja asubuhi akakuta unapiga mswaki.
Ah. Shamkumbuka yule dada yule.
Sasa unakumbuka alituambia nini yule mdada?
Hivi rafiki yangu, bado na mawazo na yule dada? Zile ni porojo tu. Yaani yale maneno ya kutufurahisha furahisha. Yule hawezi kusaidia chochote sisi.
Yaani wewe ndugu yangu unadharau sana. Wewe unadharau sana, siye kuona. Wanasema usipende kumdharau binadamu kwa kumtazama muonekano wake. Wewe nipatie simu nipigie tu ili mradi mimi nilishe nafsi yangu.
Uhangaika, wewe unajihangaisha. Unataka milioni 20 yule.
Haina noma, twende bwana kazini bwana.
Yule milioni 20 yule.
Okay. Kwa hiyo kaka, uliniambia umesomea biashara.
Ya, mimi nimesomea biashara, ni professional, ni mzoefu. Na ndio maana ni mjasiriamali wa muda mrefu sana.
Sawa. Sasa hapo kidogo nina imani kwa sababu nina imani utaweza kuepuka hasara na kuingiza faida. Unajua mambo ya biashara.
Nafahamu vizuri zaidi.
Alafu pia nitaka kujua kuhusu swala la maana nahitaji kuwasaidia kutoka moyo wa moyo.
Akaunti ninayo, lakini na kipindi kirefu sana sijaitumia. Tangia nimalize chuo takriban miaka 5. Sasa sijajua kama itakuwa iko wazi au imefungwa.
Okay. Sio tatizo sana. Sasa nikupe kazi kwamba uende ukafuatilie uone kama imefungwa au bado iko wazi. Kama imefungwa, uanze process mpya za kufungua akaunti.
Sawa. Nimekuelewa dadangu.
Sasa kuna swala jingine nahitaji tulifanye, na hilo swala ni muhimu sana kwenu kwa sababu mpo wawili.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mnisaidie msaada wa kisheria, mpate mwanasheria ambaye ataendesha mambo yenu ili yaweze kwenda vizuri.
Sawa dada. Ni kweli kabisa. Sheria ni muhimu sana katika biashara, kuwa na mwanasheria.
Kwenye swala tu la sheria na mwanasheria, ningependa nikutoe wasiwasi.
Mimi mwenyewe ni mwanasheria mzuri sana. Naweza kusimamia biashara ikaenda ipasavyo.
Hapo kifuto.
Kwa hiyo hapo nataka kuniambia niko na mwanabiashara na mwanasheria.
Yaani professional.
Hakuna, unajua hakuna kitakachoharibika.
Sawa. Hakuna kitakachoharibika na imani mambo yataenda vizuri.
Wewe kifundo kiboko sana.